Shahidi wa tatu ambaye pia ni mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili akiwa pamoja na wenzake sita ameambia mahakama kuwa maafisa wa TAKUKURU walimvamia hotelini Mbezi, Dar es Salaam akiwa na mke wake pasi na kuonyeshwa kibali cha upekuzi. Akieleza ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi Arusha Patricia Kisinda akiongozwa na wakili Moses Mahuna, shahidi huyo ambaye pia ni mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo Lengai Ole Sabaya amedai baada ya kuamka asubuhi aliondoka saa 1:30 asubuhi baada ya kufuatwa na dereva wake kuelekea zilipo ofisi za mkuu wa wilaya ya Hai Bomang'ombe. Amedai kuwa alipofika ofisini alikuwa anasuluhisha migogoro ya wakulima na wafugaji waliokuwa wanazozana na alikuwa pamoja na katibu tawala wa wilaya hiyo Upendo Wela, na baada ya kumaliza majira ya saa 11 kasoro akaelekea nyumbani kwake maeneo ya Uzunguni. Kuhusu utaratibu wa kuondoka na gari ya serikali na dereva nje na ndani ya mkoa unakuwaje? Shahidi huyo amedai kuwa safari zote za mkuu wa wilaya ndani na nje ya mkoa zinaratibiwa na katibu tawala mkoa na lazima amjulishe afisa rasilimali watu wa mkoa juu ya safari ili safari kuanza. Sasa kuhusu ndoa yake, Sabaya alieleza mahakamani kuwa yeye na Jessica Nassari ni wanandoa na walifunga ndoa yao katika kanisa la Wasabato mjini Kati tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2018. Lakini pia Sabaya alimtaja dereva wa gari ya serikali iliyomfuata nyumbani na kumpeleka ofisini kwake kuwa ni Tonias Kivyo. Namba ya gari ni STK na mwisho ni 42 na namba zingine za mwanzo hazikumbuki. Hata alipoulizwa kwa nini hakumbuki namba hizo, Sabaya alijibu kwamba gari la mkuu wa wilaya anakabidhiwa dasi na dasi humkabidhi dereva na dereva ndiye anapaswa kujua taarifa zote za gari na jinsi inavyotumika. Alipoulizwa, shahidi wa 13 aliyekuwa mpelelezi wa kesi hiyo alionekana Arusha na gari ya serikali. Sabaya akajibu kuwa shahidi huyo ni muongo kwa kuwa shahidi wa kwanza wa jamhuri alieleza kuwa hakuna namna yoyote ya mimi wala dereva na gari kutoka nje ya mkoa wa Kilimanjaro bila ruhusa yoyote. Na kuhusu utaratibu wa kuondoka na gari ya serikali na dereva nje na ndani ya mkoa unakuwaje? Shahidi huyo amedai kuwa safari zote za mkuu wa wilaya ndani na nje ya mkoa zinaratibiwa na katibu tawala mkoa na lazima amjulishe afisa rasilimali watu wa mkoa juu ya safari hii ili safari kuanza. Shahidi huyo akaendelea kudai kuwa ili gari ya mkuu wa wilaya kwenda mkoa mwingine lazima aombe ruhusa kwa mkuu wa mkoa kueleza sababu kwa siku 7 kabla, na amedai endapo ukifanya kinyume na utaratibu mkuu wa mkoa lazima akutumia barua kwa umujibu wa sheria. Aidha, Sabaya ameendelea kudai kuwa namba ya gari ambayo alikuwa anatumia wakati alivyokuwa mkuu wa wilaya ya Hai ni STK mwisho ni 42 na kudai kuwa amesahau namba nyingine za mwanzo na sio STL 5434 kama zilivyotajwa mahakamani hapo, na gari hilo linakuwa ni hazina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na linakuwa na umiliki chini ya mkoa wa Kilimanjaro kwa matumizi ya mkuu wa wilaya. Aidha, Sabaya amekana mahakamani hapo kutumia gari ya serikali lililotajwa na mahakamani hapo na shahidi waliokuwa wanatoa ushahidi pamoja na kukana kwenda kwenye gereji ya Francis Mroso na kudai mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 hakuwa mkoani Arusha. Lengai Ole Sabaya amekana kumtambua Francis Mroso ambaye ni shahidi wa 10 upande wa Jamhuri, Adan Best Marandu shahidi wa tatu upande wa Jamhuri, Juma Nuhu ambaye ni shahidi namba 4 na kudai hajawahi kuwaona kabla. Kuhusu uhalali wa kumiliki namba ya simu 0754 70 71 71 na kuonekana katika minara ya maeneo tofauti na ufahamu wa namba hiyo ya simu, mshtakiwa huyo akadai hiyo namba anaitumia mke wake Jessica Nassari katika shughuli zake za kibiashara na sio namba anayotumia katika shughuli zake binafsi. Sabaya amedai kuwa majira ya usiku saa 10 akiwa hotelini Mbezi huko Dar es Salaam alivamiwa na watu baada ya kugonga ndani kwa kuvunja dirisha la mlango mmoja, na watu hao wakaingia ndani na ndipo mwingine akawafungulia wenzake na wakadai wao ni maafisa wa TAKUKURU, wakapekua chumba kizima pamoja na vitu vya mke wake, wakawaelekeza washuke chini na kuambia wanakwenda ofisi za TAKUKURU Upanga jijini Dar es Salaam. Akaendelea kuieleza mahakama kuwa baada ya kuchukuliwa akawauliza kwa nini wamemchukua bila nyaraka za kibali cha kuwapekua. Maafisa hao wa TAKUKURU wakamjibu ana tuhuma zinazomkabili na akifika ofisini watamweleza. Walipofika huko akadai kwamba akawekwa kwenye chumba maalum kwa siku 8 pasi na kujua tuhuma hizo. Kuhusu matumizi ya gari T 222 BDY aina ya V8 Land Cruiser, shahidi huyu amedai gari amenunua tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2020 kutoka kwenye kampuni ya Oilcom na kwamba wakaweka saini ya mauziano Mke wake Jessica Nassari akiwa shahidi. Na gari hilo alinunua milioni 35. Mshtakiwa huyo Lengai Ole Sabaya amedai nyaraka na mikataba ya mauziano ya magari waliofanya na shahidi wa 11 Sabri Sharif ambazo ameleta mahakamani ni za uongo ili kuthibitisha mashitaka ya uongo. Hii ni Nguruka TV. Tafadhali kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Msagati Julius, usisahau kusubscribe, like na kucomment.